Kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri. Na tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama hatuwezi ingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa ama haijakufa?
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wanachama wa ODM wamesema enough is enough. Hawatampea William Samoei Ruto nafasi hata kidogo atoe amri ndani ya chama cha ODM. William Samoei Ruto sio mwanachama wa ODM na kwa hivyo hana ruhusa yoyote ya kuwatishia viongozi wa ODM. Sasa hivi watazamaji wangu, kuna mpango ama njama ambayo inafanywa ili Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna aweze kuondolewa kwa sababu yeye amekataa kuisifia na kumwabudu William Samoei Ruto ndani ya broad-based government. Wanachama wa ODM wamesema hawawezi wakajiunga na UDA. Unajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto anafikiria ya kwamba ODM inaweza kuvunja chama chake na ijiunge na UDA. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Na hata tunapoelekea kwenye huu uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, ODM haitakuwa ndani ya hii broad-based government. ODM itajiondoa na ibaki kivyake. Wanachama wa ODM wameamua wakati umefika sasa William Samoei Ruto abebe mzigo wake peke yake. Mambo ambayo yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni yeye anastahili kudeal nayo. Wao waliingia pale ili wamsaidie, lakini mahali imefika sasa hivi mambo imeshindikana kabisa. Ameshindwa na kusimamisha extrajudicial killings, ameshindwa na kusimamisha abductions, ameshindwa na kusimamisha police brutality. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuwa ndani ya broad-based government kama hakuna tofauti? Mwenyekiti wa chama cha ODM Mheshimiwa Gladys Wanga, kuna barua ambayo ameiandika siku ya leo kuhusiana na mauaji ya Albert Ojwang na police brutality ambayo wananchi wanazidi kuipitia wakati wanajaribu kuandamana wakidai haki zao. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook mapema siku ya leo, Gavana Gladys Wanga alikuwa ameandika barua na kuichapisha pale, lakini masaa machache baadaye hatujui ni nini ambacho kiliweza kutendeka, akarudi tena kwenye ile post na akaweza kuifuta. Ile post ilikuwa inaikosoa na kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Ile post ama kile kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani ya ile post ilikuwa ni kuhusiana na hatua ambayo wale ambao walihusika kwenye mauaji ya Albert Ojwang wanastahili kuchukuliwa, ikiwemo Deputy Inspector General wa Polisi Eliud Lagat. Barua yenyewe watazamaji wangu niko nayo hapa na inasema, enough is enough. The perpetrators of these extrajudicial killings must face the full force of law. The Kenya Police Service must carry their own cross. We condemn these atrocities and demand accountability. The immediate prosecution of all officers involved, including the Deputy Inspector General Lagat and those bearing command responsibility. Commitment to the 10-point agenda. The ODM-UDA agreement explicitly prohibits extrajudicial killings. We are holding the broad-based government to this commitment. Our support for the broad-based government does not extend to extrajudicial killings and police brutality. We draw the line on extrajudicial executions. Illegal and unconstitutional repression is not part of the government. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya wanachama wa ODM ambao wanasema ya kwamba hakuna siku hata moja ambayo watamruhusu William Samoei Ruto atoe amri ndani ya chama cha ODM ama afikiria kwamba eti ODM inaweza kuvunjika ili ijiunge na UDA. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The spokesperson of the party, as Mama Wanga said earlier, after party organs have met and made decisions, he is the one who presents this to the public. Kama sivyo? So me and Wanga, we just sit behind. We know that he's going to Clarify to the public what, and he has never contradicted organs of the party on any day. Sawa sawa. So Edwin Sifuna, somebody we have full confidence in, and I like you at Wananchi to give him full support. As Secretary General, what? ODM.
Chama cha ODM roho yake ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hata hapa Western Province sisi tunajua chama ambacho kiko na nguvu ni chama cha ODM, na kiongozi wake ni nani? Raila Amolo Odinga. Sasa sisi wote, mimi nikiwa mmoja wetu, tutanyenyekea mbele ya Raila Odinga, tufate masharti yake na tufanye vile anataka, si ndio? Hatutaki junior members of the party kwenda kusomea Secretary General wa chama. Hiyo ni makosa. Ati sasa yeye ndiye anasomea Secretary General wa chama chetu. Mimi nasema I will protect every Luhya who is in ODM. Akifanya kitu mzuri nitaunga mkono, akikuwa na makosa nitamkosoa, na akienda sana tunamkalisha chini. Lakini we will not allow us being pushed around by junior people in the party. Na mimi kama DPL niko, sitakubali hiyo. Wewe una complain juu ya official wa party. Umesikia baba akicomplain juu ya Sifuna? Have you ever heard baba complaining? Have you ever heard Anyang' Nyong'o complaining? Have you heard Wanga complaining? Kama makosa iko, we sit as Central Committee, we'll sort out that one.
Kama ODM, ndugu zetu ambao walikuwa ni viongozi wetu wako katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wamekwenda kule, wamepewa kazi na tunaheshimu kwamba wamepewa kazi, lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri, ni sawa sawa. Na amapi Osotsi amesema hapa, kuna watu wengine tulifukuza chama kitambo. Unajua hao ni wale wanatembea wanadhania kwamba ni mkono inaanguka kama fisi. They want to use ODM to benefit their own stomachs. Chama imesimama imara. Tulipigana na serikali ya Uhuru Kenyatta mpaka handshake ikakuja mwisho, tukasimama na yeye. Tumepigana na serikali ya William Ruto ikakuja mapema kidogo. Na tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama hatuwezi ingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa ama haijakufa?
Kwamba sisi kama chama cha ODM ni chama a distinct party, and we are going to strengthen ourselves because the purpose of any political party is to capture power. Na sisi tuta strengthen kutoka grassroots mpaka juu. Hiyo ni position tulichukua katika Central Committee. We are a party for the people, by the people. Na pia tulisema we will not sell ourselves short as an ODM party, kwa sababu sisi ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara.
Na mtazamaji, sasa hivi sio siri kabisa ya kwamba ndoa ya broad based government inaendelea kudidimia. Wanachama wa ODM wanaendelea kukataa kabisa kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto. Wanakataa kumsupport William Samoei Ruto katika ajenda zake, wanakataa kumsifia, na hata wengine wamesema kwamba hakuna haja ya broad based government, hata hawatambui uwepo wa broad based government kwa sababu William Samoei Ruto ni yeye alitafuta ODM ili imsaidie kufanya kazi. ODM ilikuwa sawa na ODM haijawahi kumtafuta William Samoei Ruto kwa njia yoyote ile, kwa sababu ODM ndio ilikuwa inaongoza upinzani. Baada ya William Samoei Ruto kuchukua usukani kama rais hapa nchini Kenya, ODM ndio ilianza maandamano na kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na bado hata kabla William Samoei Ruto hajamtafuta Raila Amolo Odinga, hali ilikuwa ni ya upinzani kwenye upande wa ODM. Na sasa hivi watazamaji wangu, mambo yameanza kujiweka wazi ya kwamba ODM haipo tena na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto abebe mzigo wake, maofisa wake wa polisi wakihusika kwenye visa vya mauaji, Washtakiwe kivyao, wachukuliwe hatua. ODM haiwezi ikasupport vitu kama vya mauaji na police brutality. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa kwa watazamaji wengi zaidi.